Jamani, naomba leo niongee kuhusiana na sisi ambao tunatumia saluni. Guys, kuweni makini sana na saluni ambazo mnaingia. Jamani, siku hizi watu wanadamu tumekuwa ni wapenda pesa kupita jambo lolote. Mimi kuna saluni ambao ninahudumiwaga huduma zangu za nywele kila siku, kila mara ninapokuwa na uhitaji. Juzi nimeenda kwenye hiyo saluni, nikaenda kuhudumiwa, nimeenda kukausha nywele kama unavyojua tuko msimu wa mvua. Na nilipofika kule, mara nyingi nishazoea nikifika pale kuna kitu nakionaga tu mlangoni. Ila mimi sichukulii serious, najua tu ni kitu cha kawaida. Hiyo siku ikabidi nimuulize kijana mmoja ambaye mara nyingi huwa ananiseti nywele zangu. Nikamwambia, bro, hichi kitu cha mlangoni hapo ni nini? Mbona kila siku nikija mimi huwa nakiona, ni kitu gani hicho? Akaniambia, akaa anacheka. Namuuliza, no, niambie ni nini? Akaa anacheka na ananiambia, unataka kujua hicho kitu ni nini? Subiri nikuonyeshe. Na kitu chenyewe guys ni hicho hapo. Nawaonyesha muda kwenye hii video inayofuata hapo. Please have a look on it. Guys, huu ndo uchawi ambao umefungwa na hiyo karatasi umewekwa mlangoni. Biblia inasema baraka humkalia mwenye haki kichwani. Baada ya kuona huo uchawi ambao binti ameutundika hapo, kama video iliyopita mmeona, ameutundika hapo juu na ameuweka yani juu kabisa ya vichwa vyetu ambavyo sisi tunapita tunaingia. Nikaja nikasoma neno hili kutoka kwenye kitabu pia cha Mithali, ambao ndo neno ambalo limepita kuonekana kwamba baraka humkalia mwenye haki kichwani. So nikaja nikarelate nikasema, oho, kwa huyu ameweka hapo juu kwa ajili ya faida zake yeye mwenyewe, kwa ajili ya kuchota vile vitu vyetu. Guys, usiruhusu watu tu wakushike kichwa. Yaani sio kila mtu akukushika kichwa. And then before hujaenda kushika kichwa na mtu yoyote, declare kichwani kwako, mwambie Mungu, hichi kichwa mimi naenda kumkabidhi mtu kwa ajili ya service fulani. Chochote kitakachofanyika kwenye hichi kichwa kisiwe na nafasi, asipate nguvu ya kuingiza mambo yake yoyote, asipate nguvu ya kufanya uchawi wowote. Unasema kwamba uchawi wote utakaofanyika juu yangu hautofanikiwa. Kama Biblia inasema uchawi utakaofanyika juu ya Israeli hautofanikiwa. Declare na wewe, yaani usiende tu saluni ukachukua ni mazoea ya kawaida.